So Mheshimiwa, you have said well, you did not know, now you know. So another day kuja tukuchanue kidogo, ndio tutembee pamoja. Na unajua once you don't know na umekubali ujui, tunakufundisha, then we move together. Si tumekubaliana watu wetu? Mimi sitaki kuzidisha kutoka hapo, Your Excellency, sisi ni kushukuru wewe. You spoke for us in Paris. We were proud as Kenyan people, as African people, and you spoke very well. Hata hawa watu wetu wa press hiyo hawezi tangaza. Umezungumza, kila mtu amesimama. You could even have given some time to that one. Lakini mzuri wa siku hizi iko hii mtandao, social media hii, tunafuatilia kila kitu. Hata msipoandika tunafuatilia. Now, therefore, we want to encourage Your Excellency to continue speaking for Africa, to continue representing this country, so that you can make us proud as a continent, as a nation, so that even the world can see we have also leaders of substance. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana kufika hapa, na mimi sitaki nizidishe kutoka hapo. Nataka tuseme asanti, mlitusaidia kwa uongozi. Wale walishindwa na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne, tumewakaribisha, hakuna shida. Si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda, kuna bahali zimeenda. Bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni. Lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Si lazima tuambiane ukweli? Lazima tuambiane ukweli. Hii mali watu wanatafuta na wanatafuta na shida mingi. Kwa hivyo nyinyi mkuje mpige kelele, kifika jioni muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha. Hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa, wamefika hapo, sasa imeharibu tear gas ndio hiyo, hiyo wanaweka. Lakini mambo ya maendeleo wanazima. So nyinyi mkuje mpige kelele, mjiangalie kwa TV jioni, alafu mpumzike, alafu kesho yake mkuje tena. Bora msijaribu kuharibu mali ya Wakenya, kwa sababu hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Wacha tuseme ukweli, si mtu tuambiane ukweli. Hakuna mtu taharibu mali ya Wakenya, haiwezekani. Your Excellency, nikimalizia, tumetangaza vita ya pombe hapa Kajiado. Huyu governor ametusaidia na hao viongozi na imepungua, lakini bado kidogo, si ndio? Bado kidogo. So machief tafadhali na OCS muangalie pahali imebaki, mujaribu kupunguza, kwa sababu vijana wetu walikuwa wameingia kwa mitaro, wengine wameoa, kuliko kulala juu ya kitanda wanalala chini ya kitanda. Sasa hii Memusi unasema unataka masomo, itatoka wapi kama hakuna watoto? So hiyo vita inaendelea na tutaendelea naye mpaka hii dunia yetu ikae mzuri. Finally, tushukuru hawa viongozi ya Kajiado kwa ile kura walitupigia finance bill, walikaa mpaka usiku. Tunataka tuseme viongozi asanti. Senator Cheruiyot, the way you have asked the president that we do our bit, we are ready, we are equal to the task. You have done your job, we'll do ours.